Habari kubwa, habari ya moto ambayo siku leo imetrendi huko kwenye mitandao ya kijamii bana, mwanadada mrembo Wema Sepetu amezua gumzo kubwa sana baada tu ya kumtukana moja kati ya shabiki ambaye aliweza kucomment katika posti yake ambayo aliposti katika ukurasa wa Instagram. Tunafahamu kwa sasa hivi kitu ambacho Wema Sepetu anakipitia na kinamtesa kwa asilimia kubwa sana ni baada tu ya msanii Zuchu kujifungua na mashabiki kuanza kumjia juu Wema Sepetu na kumwambia kwamba ukiangalia yeye Zuchu ni kwamba amejifungua mtoto wa kweli, lakini Wema Sepetu ameadapti mtoto, mambo kama hayo. Sasa Wema, yale maneno ambayo ameendelea kutupiwa kwenye mitandao ya kijamii ni kama vile anawarudishia majibu wale ambao wanamwataki huko mitandaoni, lakini majibu ambayo Wema Sepetu amekuwa akiwarudishia ni majibu ambayo yamejaa matusi mengi sana. Yaani kiukweli tunaweza kusema Wema Sepetu amechoshwa na maneno ya mitandaoni. Mwanzo kabisa kabla hajawa na mtoto maneno yalikuwa ni mengi sana, mara wewe ni mgumba wa taifa, mara wewe uzai, mara ulishatoa mimba nyingi, mara una laana za Kanumba. Maneno yalikuwa ni mengi sana kwa Wema Sepetu, lakini tayari ameshapata mtoto, bado walimwengu hawataki kumwacha, wanaendelea kumsema kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mmoja ya shabiki amejichanganya hapa, aliweza ko comment akamwambia Wema Sepetu kwamba ukiangalia hapo amemwambia mteja wa watoto awamu hii utanunua mtoto kutoka wapi? Wema Sepetu akamjibu akamwambia nitakuja kumnunua kutoka wapi huko jamani? Akamwambia nitakuja kumnunua dash mwako. Ukiangalia hilo ni tusi kubwa ambalo Wema ameweza kuliandika hapo, nimeshindwa kidogo kulisoma kutokana na taratibu na kanuni ambazo zinanizuia mimi kusoma matusi ya aina hiyo. Sasa Wema, baadhi ya mashabiki wamedai kwamba kitu ambacho Wema anazidi kukiharibu na anazidi kukosea ni kuendelea kujibu mitandaoni, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi yeye tayari ni mama, tayari ana mtoto wake ndani. Hata kama walimwengu waseme nini, haitakaa itokee eti akajitokeza mwanamke huko akasema mimi ndiye nilimbebea Wema Sepetu na Whozu mimba. Hawezi kuja huko mtu akaja akasema kwamba Wema alinunua mtoto kutoka huku kutoka kule, kwa sababu tu tunaelewa Wema Sepetu alishatuthibitishia na akaweka tumbo lake mitandaoni, mtoto tunamuona kabisa anacheza, lakini bado watu hawaamini. Lakini of course kwa upande mwingine tunaweza kusema watu wengi au mashabiki wengi hawaamini kwamba Wema amefanikiwa kupata mtoto kwa sababu amekuwa ni dada ambaye amehangaika kwa kipindi kirefu sana kutafuta mtoto mpaka hapo alipofikia. Ndiyo maana imekuwa ni ngumu sana kwa wengi kuamini, na kwa Zuchu imekuwa ni rahisi kwa sababu hatukuwahi kusikia Zuchu anahangaika kutafuta mtoto. Yeye amepata tu mtoto na Diamond. Imekuwa ni very simple na tumeona jinsi ambavyo mwili wake umebadilika, pua imebadilika, amenenepa. Lakini Wema Sepetu yeye amebeba ujauzito na ujauzito umempenda, hajaharibika, hajanenepa, pua haijakuwa kubwa na amefanyia operation, alafu kesho yake asubuhi anacheza muziki na mume wake, so shida zake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification bell.